Alidhani mumewe ndiye aliyemwonyesha vitimbi kupitia nyimbo za kilevi alizoimba, lakini huyu alivuka mpaka. Ilimbidi asimame kando ya njia kwanza mlevi huyo asipepetukie mbali, kwani hata naye angeimbwa. Mlevi alimbwabwaja kwa sauti ya kilevi, hata nikiwa na chawa ni zangu si zako, nikinywa muratina si wewe umenunua. Maria we na Maria sikutaki, wanuka kikwapa, wanuka kikwapa. Nyuma yake alifuatwa unyo unyo na kikundi cha watoto watundu waliomcheka na kusikiliza aliyoimba. Kila dalili ilionyesha kwamba hawajaona mlango wa darasa la shule. Walivaa mararu, wengine walikuwa wakivuta vipande vya sigara vilivyotupwa na wapita njia. Hapakuwa na mipaka ya umri wala maadili mema eneo hilo. Mangwasha aliwaona kama kizazi kilichopotea. Je, hawa wangeweza kuwa raia wa kuaminiwa kesho kweli? Aliwahurumia. Walikosa malezi bora ya wazazi wao ambao huenda ni walevi waliopotelea humo mtaani Pondamali. Mangwasha alijitoma kwenye mabada hayo yaliyosaki walevi nyakati hizi za jioni. Kelele zilizokuwa humo zingeweza kumtia mtu kichaa. Wengine waliimba ilhali wengine walipaza sauti hata hungesikia walichosema. Baadhi yao nishai za ulevi ziliwapanda, wakawa wanacheka kwa miondoko mbalimbali isiyoenda sambamba na nyimbo za sauti. Kuna baadhi ambao walikuwa wakilia na kutiririkwa na machozi bila kujua kilichowaliza. Hapa na pale kuna waliomkonyezea Mangwasha na kumpigia binja. Mangwasha alijifanya hawaoni ili mradi akamilishe usakaji wake. Alihisi kinyaa, akatamani apakimbie pahali pale, lakini hakuwa ametimiza lililompeleka humo. Aliahidi kuyapitia yote yale, bora ampate aliyemtafuta. Mangwasha alisaka kila pembe, akapekua upeku na upekuzi. Alijifanya mnunuzi, akaketi pamoja na walevi waliolewa chopi. Alidhani Mrima angetokea hapo, lakini wapi? Wengine walitaka kumnunulia pombe, akajifanya hakuwasikia. Aliangaza macho kila upenu, akaruka mitaro ya maji taka na tope za kila aina. Hakujali uvundo uliohanikiza pahali hapo. Harufu ya tembo za aina mbalimbali ilienea kila mahali. Kulikuwa hata na wapishi katika mabanda hayo. Vyakula mbalimbali vilikuwa vikipikwa na kupakuliwa. Mangwasha aliona wapishi wakichemsha vichwa vya mbuzi na makanyagio. Hapo kuna wale waliokuwa wakibwia supu na kutafuna minofu ya nyama. Hata mitura iliuzwa hapo. Wanaume kwa wanawake walisaki pahali hapo wakijiburudisha. Mangwasha aliishiwa na hamu ya kuendelea na usakaji. Sasa alihisi kichefuchefu, akaamua kurudi nyumbani. Hasira sasa zinamtoka. Badala yake akaanza kumuumia mumewe. Hangetaka yamfike yale aliyoyaona pale. Angefanya kila jitihada kumwokoa asiharibu maisha yake zaidi. Alijuta kutosikia ushauri wa rafikiye. Mangwasha alipita karibu na afisi ya Mrima. Leo ni Jumamosi, kwa hivyo afisi za serikali zilikuwa zimefungwa, lakini alipokaribia alisikia sauti zilizotoka humo ndani. Dirisha la afisi yake pia lilikuwa wazi. Moyo ulianza kumwenda mbio. Alinyapia nyapia ili asisikike, au labda yale yote aliyoambiwa na Sagilu yalikuwa porojo tu. Pengine mumewe alikuwa afisini akichapa kazi. Iwapo ndivyo, basi atakuwa amejifanya mjinga wa kuepukwa hata na majirani. Bila shaka Bungulu angemcheka kupindukia. Tafrani na mashaka hayo yote aliyopitia akimsaka mumewe kwenye mabanda na wauza pombe, iwe kazi bure. Tope, maji taka, matapishi, mkojo na vinyesi, vyote alivyokanyaga iwe bure bilashi. Alisogea karibu na dirisha, akatega sikio. Alisikia sauti ya Mrima kutoka ndani. Kuna nini hapa? Mrima alikuwa kazini wakati huu wote? Mangwasha alishangaa. Aliamua kunyapia taratibu hadi karibu na mlango. Alipokuwa karibu kuufungua, alisikia sauti za watu wawili zikikaribia mlangoni. Mmoja ni ya mwanamume. Alisikia vicheko vyao. Alikimbilia mti mkubwa uliokuwa karibu akajificha hapo. Watu hao walitoka nje. Hakuamini macho yake. Mrima na Sagilu walikuwa pale, wote wakiwa wenye furaha mno. Sagilu alitoa furushi la pesa mfukoni na kumkabidhi Mrima. Alimpigapiga mgongo kama ishara ya kumpongeza.
Hapo Mangwasha alisikia Sagilu akimwambia, kasherehekee ujana wako, maisha mafupi kijana, unajua. Asante mzee, ninaelekea huko sasa, Mrima alisema na kucheka. Waliagana kwa furaha na Mrima akarejea afisini mwake. Mangwasha alikaribia lile dirisha ili apate kuchungulia ndani. Hapo alimsikia Mrima akiongea peke yake. Ati familia. Kwa nini mjinga niache mapesa haya yote yanipite bila kuyafaidi? Kipato ni hicho kidogo, hata hakiwezi kuulisha jamaa yangu kwa juma moja. Potelea mbali. Mangwasha na wanawe watajipanga. Pombe ya Bwerere siachi ng'o. Najua Sagilu alimpenda sana Mangwasha wakati mmoja, lakini si sasa, hana haja naye. Kwani akina Sihaba wako wapi? Ah, Mrima, vunja mifupa ukiwa bado una meno. Ah, bwana. Mangwasha hakuamini masikio yake. Alifunua kinywa akakiacha wazi kutokana na muhuma uliompata. Mlima wake kishaojeshwa asali, sasa yu radhi kuchonga mzinga. Mrima alifunga afisi upesi upesi, akaelekea kule kule alikotoka Mangwasha. Alitembea kwa haraka, mikono mifukoni. Aliangalia nyuma mara kwa mara, labda kuhakikisha kuwa hakuna aliyekuwa akimfuata. Mambo hayo yalitokea machoni mwa Mangwasha kama vile sinema inavyoonyesha picha kwenye kiwambo kikuu. Maswali mengi yalimpitikia kichwani. Zile pesa ni za nani? Kwa nini Mrima apewe pesa na mzee yule ambaye alimchukia sana? Kwa nini apewe pesa na mzee yule ambaye alimchukia sana? Kwa nini apewe pesa na mtu aliyekuwa akitupangia mauti siku hizi zote? Yaani, Mrima amebadilika kiasi hiki kwa sababu ya pombe tu? Mrima ameshasahau au amezugwa? Sasa Mangwasha alielewa maneno ya Sagilu. Kuna kitu kinachoendelea baina ya watu hao wawili, lakini ni kitu gani hicho kinachoweza kuwaleta mahasimu wale pamoja? Alijiuliza maswali mengi tu, lakini hakuweza kujijibu. Je, amfuate Mrima huko kwenye vibanda vya pombe au arejee nyumbani? Kwa muda alisimama pale chini ya mti akipingana na nafsi yake. Aliamua kurudi nyumbani. Nitamuuliza baadaye, kesho ni siku nzuri sana, haendi kazini, alijiliwaza. Alifika nyumbani na kuwakuta wanawe wakimsubiri pamoja na Bungulu. Alijua Bungulu alimwajiri yaya nyumbani wa kumsaidia kazi, kwa hivyo angemsubiri tu. Watoto walipomwona walimkimbilia kwa furaha. Mama, Jumatatu tumeambiwa twende na viatu na vitabu vipya vya muhula huu. Wenzangu wote wamenunuliwa isipokuwa mimi, Sayore alishtakia. Usijali, nitakununulia, mama mtu alimwambia. Lini utanunua? Na sasa ni usiku, hakuna duka lililo wazi, Sayore alisema kwa wasiwasi. Nitanunua kesho ili uende navyo Jumatatu. Haya, nendeni mkanywe chai, ninataka kuongea na mgeni wangu. Haya dada, ni yapi uliyoyakuta huko? Umekawia sana, nilikuwa na wasiwasi, Bungulu alisema. Mengi dada yangu, mengi, hata sijui nianze wapi, Mangwasha alisema huku akipumua kama mtu aliyetua mzigo. Bungulu alitega sikio Mangwasha alipokuwa akimsimulia yote aliyoona jioni ile. Alipomaliza kusimulia, wote walikuwa kimya kwa muda. Mwishowe Bungulu alipata sauti yake na kusema, Mangwasha, ninajua hutaamini nitakalokuambia, lakini nitakwambia hata hivyo. Ehe, unajua kinachoendelea wakati huu wote? La hasha. Ulinitajia kwamba Sagilu alikuja kwako. Ninajua kinachomleta na kwa nini anafanya anayoyafanya, Bungulu alitamka. Mbona sikuelewi? Sagilu alijaribu sana kufanya usuhuba nawe ulipokuwa msichana, nawe ukamkataa, ukaolewa na mtu aliyemfahamu na kumdharau sana, Bungulu alianza. Kwa hiyo mambo yako wazi mwenzangu, hayahitaji ufafanuzi, Bungulu alitamka. Lo, ninaona umegota ndipo mwenzangu. Hata mimi wazo kama hilo lilinipitikia akilini, lakini nikalipuuza. Leo hii nimemsikia Mrima akitamka kwa kinywa chake mwenyewe kwamba nijipange na wanangu. Yeye keshapata mzinga wa asali, kwa hivyo jukumu lake sasa ni kuifaidi asali hiyo bila jamaa yake. Keshaingia mtegoni, kutoka ni balaa. Pia nimeshuhudia Sagilu akimpa manoti ya pesa, naye akafululiza.